Walinzi katika nyumba ya Mungu. Wanaitwa intercessors au wana maombi wale. Na sio kila wana maombi, ninazungumzia wana maombi sahihi wanaoomba mapenzi ya Mungu yatimie katika Yerusalemu, katika kanisa la Mungu, watu waokolewe, watakaswe, waingie kwenye uzima na ufalme wa Mungu uthibitishwe na kujengwa na kudhihirika. Hawa wana maombi wanaoona taarifa zote za ulimwengu wa roho kabla ya mambo yote, wanaitwa walinzi wa nyumba. Oh, sijasikia mkisema amen. Nikupe grupu lingine la walinzi. Grupu lingine la walinzi ni wale malaika ambao hufanya kazi katika kanisa la Mungu. Hili kanisa unapoliona hivyo usifikiri liko peke yake. Ukitaka kujua njoo uling'oe. Ukija kutaka kujua yupo malaika, njoo ung'oe utoe. Sasa utamkuta ambaye anasimamia, sio mimi. Anakuzaba kibao kimoja. Unasahau siku ya kuzaliwa jumla. Siku ya kuzaliwa unasahau nilizaliwa tarehe. Unasahau kabisa. Niliwahi kuambia watu hivyo wakafikiri mchezo. Gusa huo. Ni kwamba kuna malaika anayesimamia kanisa. Ufalme wa Mungu na malaika. Shetani aliondoka na theluthi tu. Walibaki mamilioni ya malaika. Sawa sawa. Wanasimamia kazi zote za idara za ufalme wa Mungu. Nao pia wanakuwa wanalinda nyumba katika ulimwengu usioonekana. Hivyo anapokuja mchungaji akapita langoni, wanafungua mlango. They open the door. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Endelee. Endelee. Anasema hao walinzi hufungua for this man, wanamfungulia mtu huyu. Kwa hivyo ukipita kwenye lango una uhalali wa kufunguliwa mlango. Si ndio? Si ndio? Hata ukienda pale mjini mnaenda CRDB, si ndio? NMB. Eti kufika mlangoni wanaufunga. Unless sio muda wa kazi, si ndio? Closed, imefungwa. Maana hakuna kazi sasa hivi. Ila kama ni muda wa kazi, unaona mlango unajiachia, unaingia. Na kuna mfumo umetengenezwa ndani ya, niseme ndani ya ufalme basi unaelewa, si ndio? Ndani ya ufalme wa Mungu wa kufungua milango na kuifunga. Ai, Jesus, Jesus. Naomba niendelee. Niendelee. Sawa? Nasikia? Watu wanaweza kuwa kanisani lakini milango yao imefungwa. Samahani. Naomba nirudie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama Kati, hebu njoo kae kwenye kiti na kushauri. Hapo naona kama unapotea kidogo. Ukiwa hapa utashtuka. Njoo naye tu kae kwenye kiti. Chukua hicho kiti weka hapo kaka. Sikiliza. Eti narudia. Mtu akipita kwenye lango, sawa? Yule mlinzi huwa anamuona. Sasa ukitaka uonekane kwenye ufalme wa Mungu, pita mlangoni. Weka mahusiano kamili na Kristo pale mlangoni. Alafu wale wanapokuona tu wanafungua milango. Maana kuna milango mingi katika maisha ya watu, milango ya uchumi, milango ya ndoa, milango ya nini, milango, yani milango ya huduma. Yani kila kitu unachokifanya inaitwa milango, biashara, kila kitu huwa inaitwa milango. Nidhani mmeelewa. Kila kitu unakiona inaitwa milango. Kwa hivyo wakiona ameingia kwenye secretary ameandikishwa, hata wamuulizi swali maana ameshapita. Fungueni milango aingie. Kwa hivyo unaweza kuingia idara zote za maisha na ukaenda, kwa sababu kwa secretary umemalizana naye, umeandikisha vizuri. Kwa lugha rahisi, mahusiano yako na Kristo yakishaharibika, milango ni vigumu kufunguliwa. Yes. Sihubiri injili laini ya kupendeza watu kwa sababu mimi sina mbingu mimi. Sina mbingu. Hata mimi najitahidi kuishi maisha haya. Maana tunaenda huko. Sikiliza, sawa? Na siwezi kuambia watu uongo, maana waongo wataenda jehanamu pia. Tumeelewana? Na mimi sitaki kwenda jehanamu, pengine wewe. Sitaki kabisa. Nimekutana na watu, niombee, niombee. Kuombewa sio shida, umepita langoni. Na kuna wakati unataka uombewe na unapinga kupita mlangoni, inashindikana. Narudia, maana yake unapinga kuokoka. Unapinga kuifuata njia ya uzima. Alafu unataka milango ifanye nini?
Nenda kwa matapeli, utatoa sadaka mpaka utaelewa somo zote. Utatoa ya Januari, utatoa ya Disemba, utatoa ya miaka 6, utatoa zote mpaka wakupiga na mateke na hiyo power, hata kama anatumia mic. Anguka unaanguka, halafu unaamka. Baadaye unajiuliza, hivi pamoja na yote haya mbona sijaenda ninakotaka kwenda? Tatizo wamekuficha jambo, sawa? Hawakuambii lango haujapita. Ila wanakufariji, tutakuombea, tutakushikilia mkono. Nikwambie, hakuna kushikiliwa mkono kwanza. Tunapita kwenye lango. The door. Hapa ndani sifundishi uongo, siwezi. Hapana. Anayekuja akisikia imekaa vizuri akae. Akiona hii imemshinda, huyo hapo siwezi kukufukuza. Wewe ndio utasikiliza mwenyewe. Ukitaka kukaa ukae. Ukiona imeshindikana nenda tu, kwa sababu siwezi kukudanganya. Sina mbingu na sina malango mimi. Na mimi na lango langu. Kwa hivyo lazima nikufundishe lango ambaye ni Kristo, upite mwenyewe. Alafu sikiliza. Anasema eti wale walinzi huwa wanamuona. Sawa? Wanafungua nini? Lango. Alafu anasema and the sheep listens to his voice. Baada ya kuwa ameingia yule mwanaume ambaye ni Yesu, kondoo huwa wanasikia sauti yake. Nisikilize vizuri. Ukikataa kupita kwenye lango, ni vigumu kusikia sauti ya Mungu maishani mwako. It is hard. Na hata kama utajaribu kuisikia, nisikilize, na nataka unielewe vizuri. Si mnaona hii mic na antenna? Mnafikiri hii niking'oa itaongea? Niking'oa hizi inaweza kaongea? Kwa sababu ina betri inaweza kaongea. Kuna watu wanafikiri wakiwa na betri wanaweza kuongea tu. Yaani mimi mradi nimezaliwa, nimekuwa. Yaani naweza nikaishi tu. Wanafikiri ndio hivyo. Nikwambie, hii mic ukitoa hizi antenna, maana yake minara ya kuvuta sauti na kunasa, hutosikia chochote hapa. Nitaongea hapa, haitaingia hapa kwa sababu hakuna antena ya kupeleka. Ai. Mnapenda niendelee? Bwana asifiwe. Ikiwa ngumu unanyosha tu mkono niahirishe. Unasema tu mimi naomba tu uahirishe mtumishi, imeishia hapo, twende nyumbani. Nataka nikufundishe njia ambayo na mimi nimeipita. Na hiyo njia naijua. Alafu nimeihakikisha. Huwezi kunisimulia. Eti unanisimulia habari ya njia? Siwezi kunisimulia. Mimi sitaki simulizi. Simulizi peleka kwa watu wa duniani. Mimi nitakwambia ni njia nimeipita. Alafu alichokifanya nilipoingia tu kuna mambo nilianza kusikia. Naomba unisikie vizuri. Nilipoingia huku kwenye uhalali sasa kupitia mlango, kuna mambo nilianza kusikia kuhusu maisha. Kwa mhubiri. Wakati huo niko form 2, naona nikihubiri mikutano. Niko shuleni. Ninaona nikiandika vitabu. Sasa hivi ni mwandishi wa vitabu Kiingereza na Kiswahili. Taandika mpaka Kisukuma mkinifundisha. Haleluya. Wakati huo nikaanza kuona mambo, mataifa. Hii vitu vinatoka wapi? Si umeingia kwenye lango, unaanza kusikia antena inasoma. Hamjanielewa. Antena inaanza kusikia sauti ya mbinguni. Jesus. Inaanza kusikia umekusudiwa nini Petro? Umekusudiwa nini Emmanuel? Hey. Sio urudi kwenda kuonja dawa ya waganga tena. Umeshaingia ndani. Hebu antena ikae vizuri. Unaanza kusikia. Umekusudiwa nini Sifa? Mama Kati, umekusudiwa nini wewe? Unaanza kusikia. Uache lipi uende na lipi? Kwa sababu tayari umepita mlango, na kwa sababu umepita kwenye mlango, mlango umefunguliwa, na hapo yule ambaye anaingia ni Yesu mwenyewe, anasababisha uanze kusikia. Hii ni sauti ya Mungu. Na wakati mwingine watu wanang'ang'ana kutaka kumsikia Mungu asiyekuwa naye. Unanielewa kweli? Nataka ning'ang'ane nimsikie Mungu. Unamsikiaje Mungu haujapita kwenye lango? Samahani. Sifa. Wewe fikiria. Eti hujapita wapi? Alafu unataka umsikie Yesu akiongea. Anaongea nini? Unataka Yesu ajitokeze aseme mwanangu pita hapo usiku. Wewe. Ndio maana nimesema hili somo huyu Yesu.
Huyu Yesu. Huyu, sijasema huyu mchungaji, huyu nabii. No. Huyu Yesu. This Jesus, this Jesus, this man Jesus. Anasema hivi, kondoo wanamsikia and he, na wanashika kile alichokisema. And he calls his own sheep by name, na anaanza kuwataja kwa majina. Kwa nini anawataja kwa majina? Wakisha cross ule mlango, majina yanaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, yanaandikwa. Kwa hiyo akiingia anaita. Maanake fikiria tuko hapa kwenye ufalme wa Mungu, nje huko ni ufalme wa giza, sawa? Alafu humu ndani anaweza hata ameangalia huko anasema Sifa, yes nipo, unasimama. Maanake anajua majina. Peter Sabai, yes nipo. Anaita kwa sababu tayari majina yameandikwa. Ndio maana anasema mitume kwamba, anawaambia mitume, hata nywele za vichwa vyenu nimezihesabu, wala hakuna mmoja utakaodondoka nisijue. Aha. Unaona faida ya kupita mlangoni? Unaelewa kweli? Watu wameshindwa hilo jambo, kupita mlangoni. Uache ya ovyo, uzinzi, uongo, nini, dunia, umfuate Yesu. Wanasema hii imani ya kunyooka huku kwa Mungu hakuna kitu kama hicho. Nakwambia huo ndio mlango. Samahani. Kama mtasema na mimi ni muongo, na mimi nitawabatiza basi. Jina lingine. Sikiliza, huo ndio mlango. Pita. Anasema na hao sasa wakisha wanasikia sauti yake, naye anawaita kwa majina. Hivyo hata akitaka waende kutumika, uende Mtwara, anasema mtumishi wangu mchungaji Sifa anaenda Mtwara, anamjua jina. Unajua jina ambalo umejua nalo, hilo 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 analijua, na ndio linaandikwa. Unajua mbinguni hakuandikwa majina tofauti na ulionayo. Kitambulisho cha jina kimeandika nini? Ndicho kinachoandika huko. Hata hamjui. Mnafikiri kuna majina ya malaika. Peter Sabai Mwita. Inaandikwa hivyo nzima nzima. Ndio maana alipotoka mbinguni Musa anataka kwenda, Mungu anataka kuokoa taifa la Israeli. Alisema Mose, Mose. Na ni kweli alikuwa anaitwa Mose. Hakusema Michael, Michael wakati huyu ni Moses. Kwa maana hilo jina hilo linaandikwa hivyo, Sifa Mpanduji. Alafu inaandikwa kwa sekretari. Yeye akiingia huko hahitaji kwenda kuchukua kitabu, anaita tu maana majina nayo. Wangapi mnasema mmeelewa kufika hapo? Mmeshaelewa tunaelekea wapi? Na unajua niwaambie tu watu wa Mungu, ufalme wa Mungu ni mzuri, ila ukipita dirishani ni mbaya sana. Amen. Bwana asifiwe. Ukipita wapi? Mama kati. Ulipofika uingie huko kwenye majaruba huko uanze kuruka hapa. Na sisi tunahubiri hapa. Uanze kuingia huko. Sasa dada vipi? Mimi naingilia hapa. Ukishaingilia hapa, walali na vitu vilivyomo shida. Na itabidi ufanyiwe sarakasi na vitimbi vya watu ili upate unachokitaka, lakini sio kwa njia halali pia, kwa sababu ulitoka kwenye njia haramu. Ai, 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 ai. Haujanielewa. Mungu hawezi kukutanisha na watu salama maishani mwako ikiwa umeruka njia. Mimi kuna watu nilienda kuhubiri kanisa moja, sio moja tu, ni mengi tu. Nikahubiri kanisa moja, nakumbuka moja wapo. Nikahubiri ujumbe mzuri sana, watu wakae na Mungu, waache ya mambo ya ovyo, wamfuate Kristo kama anavyotaka yeye, sio wao. Nikahubiri sana, watu wakafika mara, Bwana huyu mtu haya mambo anayahubiri magumu sana, wakayarusha huko na wakasema hatutaki kusikiliza. Nikaondoka. Nilipoondoka, na ilikuwa ni hapa Mwanza, waliletewa nabii wa uongo, aliwavuruga mpaka kanisa likaisha lote lote, wakasaba kila mtu njia yake. Nikawauliza, si mlikataa lango? Hata waletea watu salama, atawaletea matapeli, wawatapeli mpaka mlizobakiza zote ziishe. Alafu awaambie ehe. Mungu anasema ehe, zimeisha. Haya, fanyeni mnachotaka kufanya. Fanyeni sasa. Niliwaambia mpite mlangoni, nyinyi mkapita huko. Huu ni mlango. Na watu wengi hawataki hii njia. Nikwambie kitu kimoja. Hebu nikwambie kitu kimoja. Hii njia inahitaji kujikana nafsi yako. Namba 2, inahitaji uamini. Ndio kazi ya Mungu, kuamini yeye aliyetumwa na nani? Na Mungu. Believe. Tumeelewana? Amen.
Sawa? Jambo lingine, kubali kuacha mambo machafu yote ili uishi katika njia hiyo. Kubali tu, hata kama yana gharama nyingi, afadhali upate hasara alafu yaishi haya mambo ya Mungu. Mimi nitakwambia faida zake baadaye kama utapata muda huo. Naweza kuambia faida za ufalme wa Mungu ambazo hata shetani akija asimame hapo aingize kichwa juu aseme naongea na wewe, hawezi kuniondoa katika ufalme huu, na hakuna njia, kwa sababu faida ninazozijua huku hawezi kunipa hata chembe ya hizo faida. Tumeelewana? Hawezi kunipa chochote ambacho kinalingana na faida hizi. Paulo mtume anasema mateso tulionayo sasa hayafanani, hayalingani na utukufu tutakaopata, utukufu ujao. Hayalingani. Hebu niangalie, nirudi kwenye lango. Sasa anasema and brings them, leads them out. Baada ya kuwa wameingia, anasema anawaita, wanaitika, alafu anasema anawachukua, anawaongoza. Leading them out maana yake anawaongoza waingie kwenye malisho, waanze kula sasa. Oh, hamjanielewa. Waanze kula sasa mambo. Umeshaenda kwenye shamba la matunda kwa ruhusa, samahani, sio kukuibia. Unajua ukiibia unaangalia. Samahani, sijui mnataka mnanielewa kweli sipo. Unajua unaweza kwenda kwenye shamba la matunda lakini haujahalalishwa. Mbona mnajifanya mnasoma? Hebu niangalie. Mtu wa Mungu wangu niangalie, alafu mtuelewane. Umeingia kwenye shamba la miembe, imeiva ya Tabora, imeiva kabisa. Lakini hujapewa ruhusa, lakini umeingia. Niulize, unadungua ukiwa salama? Angalia kama nani. Sasa ungekuwa uko halali ungedungua hata maembe 200, ila utaishia matano kwa sababu unakimbiza kimbiza na mazingira kama atakutokea. Maana sasa ukiona ametokea unarusha hapo, maana haujahalalishwa katika ufalme. Hilo shamba umeingia tu kwa kurukia dirishani. Sikiliza. Lakini unaonaje kama umehalalishwa? Umepewa idhini na mwenye uwanja na mwenye shamba. Ingia, hata kama una majunia, nenda ubeba, wapelekee watoto wako. Furaha iliyo moyoni. Kwanza hata kabla ya kwenda kwa mwenye maembe unarukaruka, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, Yesu ni wangu. Yaani unaenda tu umefurahi, maana unasikia halali. Kwa hiyo hata ukifika huko unachuma tu, umerelax. Hata ukitumia masaa 5 umetulia tu, hakuna anayekusubiri akuuliza unafanya nini. Ndio ufalme wa Mungu ulivyo. Ukiingia kupitia lango, kuna vitu nauliza umerelax, tena hauna shida. Hawajanielewa. Yaani hata haulizi kwa kujichoma kwa nyembe kama watu wa bahari. Wewe Mungu wewe umekataa kunijibu. Hivyo vitu achana navyo. Una Rhema word of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu. Huyu Yesu. Unasikia? Si mna wakati wa Elia walianza kujichoma kwa nyembe, si ndio? Na kujikata kwa visu. Ria down. Mzibeni tumbo, damu zinatoka. Na yeye ni kuhani na yeye. Mzibeni tumbo, damu zinatoka. Huko anavuja, fungeni. Yaani wana mateso makali. Eti wanatafuta Mungu wake kwa sababu walipita dirisha. Alipokuja aliyepita langoni, nini kilitokea? Akasema Mungu wa Isaka. Tena wakaweka maji, kama unaona maji yamezunguka hili kanisa. Unasema hili kanisa gani maji yamezunguka? Kama wakati wa Elia. Maji yamezunguka hivi. Sema sasa hata mvua ikija siku nazamia, hatujazamia mpaka leo. Ina maana ni imejengwa vizuri. Akamaliza alafu akasema, na mmesikia mliokuwa kwenye ibada ya asubuhi. Utukufu ulikuwa hapo mwingi sana. Nini maana yake? Tulimuita akaja. Na hatukujikata kwa nyembe. Hatukuchukua visu tukaanza kudunga huku na kupiga na mic. Tulikuwa tunaomba tunakuomboleza kwake na kumwambia wewe upo unastahili. Na moto nashuka. Kwa nini? Mpaka hapa nasikia kama niko mbinguni. Kwa nini? Ukipita mlangoni hata kuongozwa ndani ya ufalme huo inakuwa ni rahisi mno. Anasema Yesu huwa anamchukua, hebu simama kidogo. Yesu huwa anamchukua mtu, nipe mkono mtu mwingine. Anamchukua mtu, anamtwende, anampeleka matembezini. Jesus. Hawajasema amen, hata kuelewa bado. Sifa umenielewa. Tumeelewana. Sijasema kupelekwa out na vijana.
Ushapelekwa out na Yesu, akupeleke lead out. Yaani umefika ndani, hapa anakutoa wakati mwingine. Anaanza sasa kukutembeza. Hapa ni baraka za ndoa. Tunaelewa eh? Hapa za maisha. Hii ni eneo la biashara. Nafikiri hawajaelewa wengine, naomba nirudie tena. Hili ni eneo la afya. Mimi wasiumwi tangu nilipookoka. Peter anajua hii. Na sitaumwa, na sitatoka duniani kwa kuumwa, na siumwi. Na miaka 20 na sijui tembe nini na sijui kuumwa nini. Na hata hivyo sitawahi kuumwa. Sasa naniuliza mtumishi, ni kiburi au ni imani nilionayo na Mungu niliye naye ananiambia hivyo. Na nikishamaliza kazi yangu duniani sitaumwa ili niondoke. Sio nivimbe mguu kama tende. No way out. Nitakuwa kazuri namna hii. Alafu namaliza kazi, Mungu ananiambia twende. Na nawapa taarifa wanaobaki, mimi naenda ili wawe na amani. Na nimemaliza kazi. Alafu matunda yanaonekana kama yalivyoonekana. Alafu mimi naenda nyumbani. Hiyo ndio kuondoka salama. Sitakugua au napigwa na gari. Alafu narudi na kupokea na no, sio hiyo. Hapana. Unajua hawajanielewa. Yaani mpaka hapo wanasema mtumishi, hivi unasema nini? Ninakufundisha huyu Yesu. Huyu Yesu anakuchukua alafu anakupeleka. Anaanza kutembeza. Unaona huu mpunga hapa? Eneo la uponyaji. Unaona hapa? Afya. Mbona mmehuzunika hamjaelewa hapo vizuri? Au mko serious mnapokea sana? Unajua hapo sijaelewa vizuri. Watu wanaonekana kama wanajiuliza huyu mtumishi anahubiri kitu gani? Sio wamekataa kupita mlangoni, niulize kitu gani? Pita mlangoni uingie alafu aanze kuongoza. Akifika hapa anakuambia, sasa hapa utakuwa unatunza fedha zinatunzika na mambo yatakuwa salama. Haya, pita. Hapa unaona pale kama unataka kuolewa, mume sahihi huyu hapa. Hii inatoka hii. Kama unataka kuolewa, kuoa mke sahihi huyu hapa. Inatoka hii. Alafu anakwenda hapa sasa ni karama za rohoni na kutumika. Utaponya viwete, viziwi watasikia, bubu watasema. Na wakati kwenu hakuna mtu wa aina hiyo, inabidi wewe utokee wewe, maana amekupeleka out, amekupeleka nje, hawajanielewa. Anakutembeza kwenye mabustani ya mbinguni mbinguni, mabustani ya ufalme wa Mungu. Unajua ufalme wa Mungu una mabustani kuliko ya dunia. Sijui wanaelewa. Narudia, hivi unaelewa kwamba mbingu, ufalme wa Mungu wa mbinguni, hata dini una bustani nyingi nzuri sana zenye mambo mengi makubwa ambayo huwezi kutembea kama mwenye show hivi na mimi naenda mbinguni hivi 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 nini. Unatembea kabisa ukiwa unajua kabisa, unapita hii bustani unaambia hii ni uponyaji wa kiroho, uponyaji wa mwili huu, uponyaji wa nini, uponyaji wa hii ya utakatifu, hii ni ya utakaso, huo ni mto wa uzima. Alafu haya matunda sampuli 10. Yaani ninaomba uingie rohoni sana, kwa sababu haya mambo ni ya rohoni. Usiponielewa, hata Yesu akija akatokea live unaweza usimuelewe, maana amenituma nikwambie. Sababu kuna watu wanasubiri kwamba nikitoka hapa nitaenda nifunuliwe, nilale niote. Subiri kuota, utaona sasa. Hii inazungumzia live hapa. Unaweza kukutana na Yesu leo akaanza kupeleka out kuanzia leo. Akaanza kukupeleka tu. Anakupeleka tunakwambia, sasa mwanangu, sasa pita hapa, nenda hapa, tokee hapa. Na watu hawajui mambo. Nimeshamwona Yesu. Tangu madhabahu imeanza hapa, nimemwona Yesu hapa. Hatuna zaidi ya mwaka mmoja. Tuna zaidi ya mwaka mmoja tu, karibu miezi mingapi michache. Lakini nikiangalia mazingira yote na Mungu alivyofanya mambo ya ajabu, ninaanza kuona kumbe kuna Yesu anaweza kupeleka watu mahali. Mama Kati, umeshawahi kumchukua mtoto wako ukamtembeza tu muonyeshe Usagara? Sio kwenda kununua pipi. Umuonyeshe tu kwanza kabla hajala pipi. Muonyeshe tu mazingira ya Usagara. Roundabout hii. Hii inaitwa hii. Sasa unajua watu hawajaelewa kufika hapo. Ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu, kuna wakati unaishi na Mungu kama baba na Kristo kama ndugu ndugu pamoja nasi, kwa sababu alikufa kwa ajili yetu na akafanyika mzaliwa wa kwanza. Kama ni mzaliwa wa kwanza, inawezekana wewe ni watatu au wa pili, si ndio? Ina maana mnafuata uzao wake. Sasa tunapoingia, kuna wakati tunatembezwa idara za uponyaji, unakuta eti unameza vidonge vimejaa kimeza kama hiki, vimejaa mpaka chini, vimeanguka.
Hii ni ya tumbo, hii ni ya sikio, hii ni ya jicho, hii ni ya mguu, hii ni ya nini nini. Lakini nimeokoka tu, Yesu bado ni Bwana tu hivyo hivyo. Kuna idara haujapelekwa. Samahani, hata msiposema amen, ndio ninawaeleza. Kuna idara bado hujapelekwa. Na inatakiwa uingie ndani. Anasema nayo fanya nini? Kuwaongoza. He leads them out. Kwa hivyo unaweza kuandika, kama ukiingia kupitia lango unapata uhalali wa kuongozwa na Kristo. Na si unajua kuongozwa maana yake unaonyeshwa mambo usiyoyajua. Unaambiwa hapa, wewe ulizaliwa hata baba hamjui Mungu. Sasa wewe utakuwa mhubiri mataifa yote. Nauliza, mataifa yote tena? Nawezaje kwenda mataifa yote? Mimi ndio nakupa hii, si uwanja wako. Haya, ingia. Unashangaa unatumiwa na Mungu na watu wa kwenu wanashangaa ulianzia wapi? Wanaweza kusema ni dawa umetafuta. Kumbe hakuna dawa. Mungu amekupeleka tu, amekupeleka out. Akufikishe mahali ambapo panatakiwa. Nisikilize, Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengi wanaingia ndani ya nyumba ya Mungu wanakosa kuona raha ya ufalme kwa sababu hawajaongozwa. Hawajaongozwa. Yes. Huyu Yesu akuongoze. Natamani huyu Yesu akuongoze. Sifa. Afanye nini? Akuongoze. Huyu Yesu akupeleke mahali ambapo ulitakiwa uwe katika maisha haya. Mimi nilipookoka nilikuwa sijui nini maana ya uandishi wa vitabu. Sasa siku moja nikiwa nimemaliza form, nilikuwa nimemaliza form 4 2004. 2005 katikati pale nikawa nimelala. Nikaona natembea nakagua maktaba ya vitabu. Maktaba ya nini? Lakini Peter anajua ushuhuda huu. Maktaba ya vitabu, maktaba. Na nikiangalia vitabu ni vya kwangu. Na unajua sijui hata kuandika kitabu wakati huu, sijui chochote. Ila kusoma ninasoma, ila kwenye kuandika sina taarifa. Huko nilikuwa sipo. Nazungumzia kuongozwa. Na ndio uelewe kwamba wokovu unatakiwa ufanye watu waendelee, sio wadumae na kufa. Na ukiona unadumaa na kufa, rudi kwa secretary uandikishe vizuri. Sawa? Jaribu kuangalia ni wapi ni mambo yamekaa sivyotakiwa. Narudia. Sasa unajua nikisema hivi mtu atasema sasa ina maana ni lazima iwe hivyo. Na nafundisha kitu ambacho nakijua. Sawa? Sasa nilipoangalia vitabu nikaona vimeandikwa jina langu na ni vya kwangu. Nikamuuliza aliyekuwa ananitembeza kwenye maktaba, hii vitabu mbona vya kwangu? Akanijibu akaniambia, ndivyo ilivyokusudiwa, utakuwa mwandishi wa vitabu. Yaani baada ya sauti hiyo, tangu siku hiyo nikaanza kuandika vitabu. Leo na vitabu zaidi ya 10 na ninavitafsiri Kiingereza na Kiswahili, na Kiswahili nilikuwa sikijui vizuri mimi. Na tafasiri vyote na naandika. Nimesema ukinifunza Kisukuma na mimi nitaandika Kisukuma. Kwa lugha rahisi, inatakiwa uende, ukifika uanze kuongozwa. Na katika moyo wangu kumejaa utajiri, na kuna vingine unaona hapo chini naandika vitabu vingine. Kuna kingine hapo nimeshaandika pingamizi katika kutimiza hatima ya mtu. Kuna kingine nimeandika maandalizi ya kuoa na kuolewa. Nataka kuandika. Yaani inashuka kama kuna kitu kina download. Unajua ku download, unashusha kutoka kwenye kompyuta, unaingiza mahali. Si unaelewa? Unaingiza mahali. Yaani unatoa nyimbo, yaani sielewi. Hata mimi sielewi. Na naanza kushangaa. Kumbe unaweza kupelekwa out, ukapelekwa, ukaongozwa. Na ukiongozwa unaanza kuambiwa idara ambazo zitakutoa wewe kwenye shimo fulani, zitakutoa wewe kwenye mambo fulani, na utakuwa hivi siku zijazo. Tofauti na ukoo unavyosema na watu wanavyosema na ukabila lenu na vitu vyote vinavyozungumza kando yako. Utaanza kuona nini ulicho ndani ya Bwana, kwa kuwa atakupeleka nje, aanze kuonyesha. Samahani, sisemi kusali na kuabudu kanisani, nazungumzia kupelekwa, uanze kuonyeshwa idara hizi za maisha. Nikashangaa, hiyo ikatoka. Mengine nisiyazungumze, hata ile nalolifanya hili nililiona kabla, hili nalolifanya leo, namna ninavyohubiri nilikuona kabla. Baada ya kuokoka nikaanza kupelekwa madarasa. Siku moja nikapewa mtu mzima nimfanye operation ya moyo. Operation ya nini? Nikachukua kisu chembamba, yaani kile kisu kime, ai, yaani mpaka unaogopa ukitaka kumkata. Akaniambia, umemwona huyo? Yeye ni mgonjwa sana, ana shida ya moyo tu, sio miguu, moyo tu.
Nikaambiwa ukate, utoe huo moyo, ufanye operation kwenye moyo,